How did he see faith?
Paulo alionaje imani?
Does faith have color?
Je, imani ina rangi?
Is it yellow or black?
Je, ni ya njano au nyeusi?
Amen.
Amen.
So your faith can be seen in the church.
Kwa hiyo imani yako inaweza ikaonekana kanisani.
And I advise you, remove your faith from the pocket
Na ninakushauri, ondoa imani yako kutoka mfukoni
and show it when the word of God is preached.
na ionyeshe wazi neno la Mungu likihubiriwa.
And again, I'm telling you, the greatest enemy of Pentecost
Na tena nawaambia, adui mkubwa wa Upentekoste Ni dini, ni udini.
is religion. Some people get out of religion,
Wengine wanatoka kwenye dini,
but religion doesn't get out of them.
Lakini udini hautoki ndani yao.
I repeat. So some people
Kwa watu wengine
come out of religion,
wanatoka kwenye dini,
but they come with it.
Lakini wanatoka na udini.
Religion is the greatest killer of your miracles.
Udini ndio muuaji mkubwa wa muujiza wako.
It tells you you are great.
Inakuambia wewe ni mkuu.
It tells you you are beautiful.
Wewe ni mzuri, mrembo.
It tells you you are wonderful.
Wewe ni wa ajabu.
You are not wonderful before God.
Wewe sio wa ajabu mbele za Mungu.
You are nothing when you are here.
Wewe si kitu unapokuwa mbele za Mungu.
I'm telling you in the name of Jesus.
Nawaambia katika jina la Yesu,
There is nothing honorable than God's word.
Hakuna chenye heshima zaidi ya Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Show your faith.
Onyesha imani yako.
Pentecostals, show your faith.
Wa Pentekoste, onyesheni imani yenu.
Because your miracles are embedded in your faith.
Kwa sababu imani yako Imebebwa ndani ya hiyo imani.
Without faith, nobody can please God.
Bila ya imani Hakuna anayeweza kumpendeza Mungu.
And faith, remove it from your heart and demonstrate it.
Na imani, itoe kwenye moyo Uionyeshe kwa nje.
Faith is a demonstration.
Ionyeshe kwa nje.